Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kujifunza juu ya funguo kuu tatu za kuwa rafiki wa Mungu haraka. Funguo tatu zitakazoweza kukufanya uwe rafiki wa Mungu. Maisha ya wanadamu wengi duniani, tunahitaji tuwe karibu na Mungu, tuwe karibu na Roho Mtakatifu, tuwe karibu na Yesu. Na kwa sababu gani? Tunahitaji Mungu afanye kazi kwenye maisha yetu. Tunahitaji Mungu atuponye, tunahitaji tuone mkono wake, tunahitaji vipawa vyake, tunahitaji Mungu atukinge dhidi ya watu wabaya, wachawi, waganga, washirikina na vitu kama hivyo, magonjwa, shida, tabu, lakini hatujui namna ya kutengeneza ukaribu naye. Kwa sababu Mungu anakuponya, anakulinda na kukubariki, si kwa sababu ya kujua kwamba yupo, ila kwa sababu ya ukaribu wako na yeye. Kwa hiyo leo nataka haya mambo yazingatie, kwani ndo funguo kuu tatu zitakazoweza kusaidia. Ufunguo wa kwanza wa kuweza kumfanya Mungu awe rafiki yako ni kuacha dhambi. Ukiacha dhambi, Mungu anakupenda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wake si mfupi wala sikio lake si zito, bali maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini Isaya 1:1-19 anakuambia tunafanya yote, tunaomba, tunafunga, tunatoa sadaka, lakini Mungu hatusaidii kwa sababu tunatenda dhambi. Kwa hiyo anasema tujioshe, tujitakase, tutende hukumu kwa haki, tuwasaidie yatima na wajane ili Mungu aweze kutusaidia. Lakini Zaburi ya 1 kuanzia 1 mpaka 6 anatuambia tusiende katika njia ya wasio haki, wala tusiende dhambi, wala tusiingie katika barazani pa wenye mizaa, bali tuishike sheria yake. Hapo ndipo tutakapoweza kufanikiwa. Lakini pia kusoma Yakobo 4:1 mpaka 11 anatuambia tukiwa rafiki wa dunia tunakuwa adui wa Mungu. Lakini Wakorinto 6:18-20 anatuambia kwamba mwili wetu au roho yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, ili uache dhambi na kumpendeza Mungu fanyeje? Kwanza lazima ukae katika neno, lakini pia uwe mtakatifu. Sali sala ya Bwana, omba kila wakati bila kukoma, kama Wathesalonike wa kwanza 5:17 inavyosema tuombe bila kukoma. Lakini pia lazima tujue kwamba tunapoomba tunafungulia neema ya Mungu na kuondoa kiburi kwenye maisha yetu. Lakini pia lazima tufunge, tukeshe na kuwa na ushirika, kujihusisha na watu wengine kwenye kanisa, kusali, kuomba kwa pamoja. Hayo yote yanatusaidia kwa sababu maandiko yanasema wakusanyikapo wawili watatu, mimi nipo katikati yenu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ili uwe rafiki wa Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu kupitiliza, lazima ujifunze kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kusoma Yakobo 1:27 anakwambia dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo watu wengi hatuwasaidie yatima na wajane, ndio maana hatupati baraka, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema yeye Mungu ni baba wa yatima na mume wa wajane. Lakini pia anasema yeyote anayewasaidia hao wahitaji, wajane, yatima, ina maana anamgusa Mungu kwenye mboni ya jicho. Kwa hiyo wewe leo kama upo madhabahuni kokote alafu hauwasaidii yatima na wajane, ndugu yangu, badilika, nenda uanze kufanya hiyo ili upate baraka na watoto wako uwaandae kuja kuwa na baraka. Kwa sababu bila kufanya hivyo unaweza usielekezwe madhabahuni. Kwa hiyo usipoelekezwa utakosa baraka, kwa sababu maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hutoacha kuangamia eti kwa sababu hujaelekezwa na mtumishi wako. Kwa hiyo utaangamia tu. Unachohitaji ni kusoma pia maandiko kuyaelewa. Kama hujaelekezwa na mtumishi wako anayekufundisha, anayekuelekeza au mchungaji wako, basi soma Biblia, kwa sababu ndani ya Biblia kuna siri zote na maelekezo yote ambayo unatakiwa kuyafuata, kwa sababu Biblia ina maelekezo kuliko hata mchungaji yeyote ambaye angekupa. Kwa hiyo ukiwa unasoma Biblia, ina maana hautoweza kuchanganywa na utajua njia sahihi ya kumpendeza Mungu. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri usije ukakiacha, kwani ni cha muhimu kwenye maisha yako, ni kutoa fungu la kumi kwa usahihi na dhabihu kwa Mungu. Kwa nini?
Unapotoa sadaka yenyewe inakusaidia sana sana kulinda uchumi wako. Yatima na wajane usije kuwa mhitaji, ukiacha dhambi ili usilogwe wala giza lisiweze kutembea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unatoa fungu la kumi kwa usahihi, ina maana kwanza unakuwa mkamilifu na mwaminifu mbele ya Mungu, lakini pia unakuwa hujamuibia Mungu, lakini pia wale wanaokula uchumi wako chuma ulete wataanguka, lakini pia Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ndio maana ukisoma Malaki sura ya 3 mstari wa 10 ile kuanzia 8 mpaka 11, anakuambia leta zaka kamili uache kuniibia, maana ukifanya hivyo ndipo utabarikiwa, kapu lako litabarikiwa, lakini pia na wale wanaokula na kuharibu uchumi wako, mizabibu yako, mafanikio yako wataanguka. Kwa hiyo hivi vitu nilivyokufundisha leo, rafiki yangu, usivipuuze. Kuna watu wengi wanataka kuwa rafiki wa Mungu lakini bado ni marafiki wa dunia. Kuna watu wengi wanataka kuwa rafiki wa Mungu lakini wamechukulia kiswasi, kinyongo. Kwa hiyo ile cha kwanza nilichokufundisha kuacha dhambi, lazima uache kutosamehe, na kutosamehe ni dhambi, kuhukumu ni dhambi, kuzini ni dhambi, kubaka ni dhambi, kusoma nyota ni dhambi, Kubeba hirizi kwenye biashara ni dhambi, kuabudu miungu mwingine ni dhambi, kwenda kwa waganga ni dhambi, kuwachukia watu na kuwaombea mabaya ni dhambi, kutobariki watu wengine ni dhambi, kuishi maisha ya kutowaombea maadui mema ni dhambi. Kwa hiyo vile vitu ambavyo haviwezi vikakufanya Mungu akufurahie viache. Kwa hiyo nimerudia tena, zingatia haya, uwe rafiki wa Mungu, uwe rafiki wa Yesu, uwe rafiki wa Roho Mtakatifu. Acha dhambi kwa kufanya vitu ambavyo Mungu anavipenda, kwa kusoma neno, kufanya vitu vyote vizuri vifanye na vibaya vyote viache. Cha pili nimesema wasaidie yatima na wajane na uwe tayari kujitoa pia kwa wahitaji. Cha tatu nimesema toa fungu la kumi na sadaka kwa usahihi, kwa sababu hiyo pia inaonyesha uaminifu kwa Mungu na kumtii hata kama humuoni. Maisha ya watu wengi lazima tujue kwamba tunatawaliwa na vitu vikuu vitatu: tamaa, kiburi na uchoyo. Kwa hiyo tamaa yako itaondoka kwa kufunga, kiburi chako kitaondoka kwa kuomba, lakini pia uchoyo wako utaondoka kwa kutoa sadaka. Lakini yote lazima yaende na maandiko matakatifu, yaani neno usiliache, kwa sababu ndio litakupa mwongozo wa utoweje, uombeje, lakini pia uwe tayari kufunga vipi. Asante sana, God bless you. Nataka leo mtu wa Mungu usiache kutuma maombi 12. Lakini pia asante, nataka nikwambie kuna vitabu na ushauri, lakini pia usiache kusoma Biblia na kumpenda Mungu kuliko kitu chochote maishani mwako. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. In Jesus name. Amen. Shalom.